Hapa tupo Mangi Motors Car Accessories and Decoration. Tupo mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime. Kuwekea gari lako kwenye muonekano wa kitajiri zaidi. Zipo exhaust za pikipiki, side mirror, zipo ring, zipo headlights kama hizi hapa unavyoona headlights. Kuna hizi hapa brake light ambazo zinafanya pikipiki yako iwe kwenye muonekano ambao ni very classy.
Karibu Mangi Motor Car Decoration and Accessories waweze kukuhudumia. Namba za simu ziko hapo chini kama unavyoweza kuziona.
Wanafunzi inakuwa beta zaidi kwa sababu wanafunzi, walimu pia wanahitaji watoto wachache darasani ili waweze kuwafundisha kwa ufasaha.
Tobiko Samia, Tobiko. Tobiko Samia, Tobiko. Tobiko Kitagasembe, Tobiko. Tobiko nawapenda, Tobiko. Tobiko msome mfaulu, Tobiko. Tobiko Kitagasembe, Tobiko. Sasa mimi leo nimekuja kuwatembelea wanafunzi wetu wa hapa shule ya msingi Kitagasembe.
Jambo ambalo ningependa kuwaahidi, jambo la kwanza kabisa, niko tayari kusimamia, kuheshimu, kulinda na kupigania haki zenu za msingi. Shule hii ipo kwenye maeneo ambayo naishi mimi, walimu wengi tunafahamiana muda mrefu, na kwa kweli sijapata kuona kama kuna mwalimu yeyote na changamoto.
Upande huo wa majengo hatuna choo cha walimu. Choo cha walimu hatuna, choo kilichopo hakifai, ni choo cha kizamani, ni choo ambacho hata baadhi ya wageni mliokuja huku walishakataa, hawawezi wakaenda mle. Lakini vile vile majengo yetu yamechakaa, madarasa takribani madarasa 6, unaona hali ilivyo, yamechakaa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ikikupendeza basi ulifikishe linapotakiwa. Lakini tuna nyumba mbili za walimu zimechakaa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba basi kwa hilo na lenyewe lifanyiwe kazi. Lakini hizo nyumba za walimu pia tunazo nyumba 6, ila nyumba 4 hazina vyoo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ikikupendeza basi iwe hivyo.
Hapa Kitagasembe, lakini mwingine ametoka Regicheli Sekondari. Kwa hiyo kwa hilo lazima nitawashukuru wale ambao waliweza kuwezesha ili swala kufanikiwa, akiwepo mbunge wetu niliwasiliana naye, tuliwasiliana na waziri, tuliwasiliana na RIO, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri. Wanipo ushirikiano mkubwa kwa kweli, lazima nishukuru na niwapongeze kwa hilo. Changamoto nyingine ni nyumba mbili za walimu ambazo zimekuwa zina hali mbaya, zinahitajika kupigwa ripu, kufanyiwa karabati. Mimi ni kuahidi mkuu, changamoto hii nimeipokea, nimeibeba. Kwa hiyo nikiondoka hapa nikishirikiana na kamati yangu ya WDC pamoja na kamati ya siasa, tutaenda kuchakata namna gani ya kuweza kusaidia ili swala la uchakavu wa nyumba za walimu, kuona namna gani tunaenda kuzikarabati. Kwa hiyo naomba tu muwe wavumilivu, na ninaamini yote ambayo mmeyazungumza yataenda kufanyika kwa wakati na hatimaye tutaendelea na shughuli kama kawaida. Swala la photocopy machine, ni kweli mwalimu mkuu ameshanifuata mara kadhaa kunieleza kwamba kuna changamoto ya ukosefu wa photocopy machine, na ukiangalia kwa kweli kwenye kata yetu tumejitahidi, shule ya msingi Gwitiryo wanayo, Inchugu sekondari pia wanayo, lakini hapa Kitagasembe naona hawana. Sasa mwalimu, mimi nikuhakikishie au nikuahidi, ndani ya huu mwezi wa sita ambao unaanza, mimi nimelibeba, ndani ya mwezi wa sita ambao unaanza nitawaletea photocopy machine.
Lakini pia kuna hii kero ya choo cha walimu. Ni kweli nililetewa na mimi nilipeleka kwenye baraza, lakini kwa bahati mbaya bajeti ilikuwa imeshapita, pakawa hakuna namna. Lakini lazima tushukuru na tuipongeze serikali, kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kuna mengine ambayo ni madogo madogo kama haya yanakuwa yako ndani ya uwezo wetu, hatuna haja ya kukaa tena kusubiri mpaka bajeti ya mwakani. Swala kama choo cha walimu, mimi nadhani liko ndani ya uwezo wangu. Ninao wadau, ninao marafiki, ninao vijana kwenye kata yetu. Ni waahidi tu ndani ya mwezi wa 6 ambao unaanza, mimi pamoja na wadau wangu tutalibeba hili swala na tutajitolea kuwajengea choo cha walimu shule ya msingi Kitegasembe. Swala la walimu, ni kweli bado walimu ni changamoto, japo serikali inajitahidi kadri inavyoweza kuajiri walimu, lakini lazima tukubali na tukiri, kwa sababu shule ambazo zinaongezeka ni nyingi, pia wanafunzi wanaongezeka. Kwa hiyo changamoto ya walimu inakuwa haiwezi kutatulika kwa 100%.
Tupo hapa kwa ajili ya ziara ambayo kimsingi imeandaliwa kwa muda mfupi, lakini naamini kwamba tutafanikiwa.
Changamoto. Mheshimiwa Diwani, shule yetu ina changamoto nyingi sana. Changamoto ya kwanza ni ukarabati wa nyumba za walimu pamoja na vyoo vya walimu. Tumebahatika kukarabati choo kimoja tu, tumekijenga upya choo kimoja tu kwa gharama ya shilingi milioni 1 kama nilivyosoma kutoka kwenye mapato ya ndani ya shule ambaye ni mnara. Nyumba za walimu zimezeeka sana, zinahitaji ukarabati mkubwa ambao mimi kama shule siwezi kuukarabati. Kwa hiyo tunaomba msaada kwenye kipengele hicho. Pia shule yetu ina ukosefu wa tenki la maji. Ni hatuna tenki la maji, vyoo tunavyovitumia ni vyoo vya sinki. Hata tukienda kule nyuma tukapita kule mtatuonea huruma. Mabomba kila siku yanakatika, watoto wanashindwa kupata maji ya kutosha kusukuma kinyesi kwenda kwenye shimo la maji taka. Mheshimiwa Diwani, pia tuna ukosefu wa jengo la utawala. Tunatumia staff ya walimu kama darasa, darasa kama staff ya walimu. Ndio ili tulokaa hapa. Hili ni darasa. Kwa hiyo hatuna jengo la utawala kabisa. Ofisi yangu ukiingia kule inafanana kama sijui niseme kama nini, haina hadhi ya kuwa ya ofisi ya nini ya mwalimu mkuu. Mheshimiwa Diwani, pia changamoto tulionayo tena hapa shuleni ni ukarabati wa vyumba vya madarasa. Tulikuwa tunaomba kama ikiwezekana tuwekwe kwenye bajeti ya ukarabati wa vyumba vinne vya madarasa, vimezeeka sana ambavyo hata watoto hawasomei na bado tuna idadi kubwa sana ya wanafunzi shuleni. Changamoto nyingine tulionayo ni upungufu wa walimu. Mheshimiwa Diwani, walimu wanahama bila kuletewa wengine. Tangu nimekuja hapa mwezi wa 6 walimu wamehama walimu 4, lakini kwa jitihada zako tunakushukuru sana, umetusaidia tumepata walimu wawili. Tunashukuru sana. Hizo ni jitihada zako ambazo umezifanya mpaka tukapata hao walimu. Mheshimiwa Diwani, pia tuna changamoto ya mifugo kuingia kwenye maeneo ya shule na kutuharibia mifugo na mazao yetu.
Mifugo inaingia kwenye eneo la shule. Baadhi ya wenyeji ambao wana miji pembeni ya maeneo ya shule huwa wanachungia hapa shuleni, wanachungia kwenye maeneo ya shule, na baadhi ya kesi zingine tulishazipeleka kwenye ofisi ya kijiji. Nadhani mtendaji yuko pale atakuwa shahidi, lakini yule mtu ambaye tumemripoti kwako hatujaona kinachoendelea, na mifugo bado inachungia kwenye eneo la shule. Pia Mheshimiwa Diwani, tuna upungufu wa vifaa vya michezo. Shule yetu ya Gwitiryo ni kitalu cha michezo. Kwa hiyo fedha nyingi zinaenda kununua vifaa vya michezo kama mipira, jezi na nyavu na vifaa vingine, na havidumu kwa sababu ya michezo inayoendelea kila siku hapa shuleni. Kwa hiyo tunaomba ikiwezekana utusaidie jezi pamoja na mipira. Mheshimiwa Diwani, hizo ni baadhi ya changamoto kubwa ambazo zinaikumba shule ya msingi Gwitiryo. Kwa hiyo naomba nizikabidhi kwako, kama utaweza kuzifanyia utatuzi utusaidie.
Za kata ya Gwitiryo tunazo shule za serikali mbili za msingi na sekondari moja. Na kwenye upande wa majengo ya utawala kama alivyozungumza ni kwamba shule zetu zote hazina majengo ya utawala. Kwa hiyo ulipokee na ulifanyie kazi. Jambo la pili ni kwamba shule zetu ziko barabarani. Watoto wetu wanapata ajali mara kwa mara. Kwa hiyo uweze kuwasiliana na TANROADS ili waweze kuweka bumps kwenye maeneo ya shule ili kuepusha ajali nyingi kwa ajili ya watoto wetu. Jambo lingine ambalo naweza nikalizungumzia ni juu ya hali ya shule zetu zilizo kwenye kata yetu za private, kwa sababu tunaye afisa elimu wa kata hapa. Shule zetu za private zimekuwa hazitumii vizuri fursa walizonazo. Kuna watoto unakuta wamelipia, wazazi wao wameshalipa, watoto wanafukuzwa mara kwa mara kurudishwa nyumbani. Na kwenye hiki kipindi cha mitihani nimekutana na wazazi wengi wakilalamika juu ya kufukuziwa watoto na wakati wameshalipa.
Changamoto hiyo akaniambia kwamba ana changamoto kubwa sana, lakini kipindi kile tulikuwa tuna heka heka za uchaguzi. Nikamwambia hebu naomba nipe muda kwanza tumalize hizi pilika za uchaguzi, baada ya hapo tutakuja. Kwa hiyo mimi niwaambie, kwa sababu hili ni swala ambalo liko ndani ya uwezo wangu kama mheshimiwa diwani, lakini pia na wadau na marafiki na vijana wa hapa Gwitiryo ambao ni marafiki zangu, nina watu mbalimbali. Kwa hiyo mimi hili hapa naomba nilibebe, sitawapelekea serikali kwa sababu liko ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo ninawaahidi mwezi wa 6 au wa 7, ila kabla wanafunzi hawajafungua shule au wakiwa wamefungua ile wiki ya kwanza, ninawaahidi nitawaletea tenki la maji kwa ajili ya kupata huduma ya maji kwenye shule yetu ya msingi Gwitiryo. Na kuna swala lingine hapa, upungufu wa walimu. Ni kweli kuna changamoto kubwa sana ya walimu, lakini mbali na changamoto hizi kuwepo, lakini ni lazima tuna kila sababu ya kuishukuru serikali na kuipongeza, kwa sababu kwa kweli wanajitahidi sana kadri ya uwezo wao kuweza kuajiri walimu karibia kila mwaka. Japokuwa sasa mnafahamu jamani, shule zinafunguliwa nyingi, ukarabati wa nyumba za walimu kwa kweli hili ni swala kubwa, lazima sasa tulipeleke kama vipaumbele sasa vya kata. Kwa hiyo itabidi tuendelee kuvumilia vumilia sasa kidogo, maana hili swala kwangu ni kidogo ni zito. Kwa hiyo lazima nilichukue nilipeleke sehemu husika.
Mbovu. Na machoo nimejitahidi kwa sababu hatuna pesa, lakini hata choo tungefika mzione, ili na nyie muwe ushahidi, diwani akiwepo angalie choo ambazo walimu wetu wanatumia na nyumba wanazoishi. Kwa kweli ni shida, na mengine ambayo mkuu wangu wa shule ameeleza ni kwa kweli, lakini ni changamoto, lakini mkuu wangu nampongeza kwa kujitahidi.
Kwa sababu kipindi ameingia hapa nilikuwa na madeni hata na walimu wangu ambazo wanaenda mafunzo kusimamia mitihani, kwa ni changamoto, lakini kwa sasa nimeona amenipunguzia, sina kelele na shule yangu wala sina shida na viongozi wangu wa kata yoyote, kwamba labda ni matatizo madogo madogo ambayo tunashirikiana, uongozi wa shule, uongozi wa serikali ya kijiji, wote tuko sawa mpaka kata, ambako leo naona maafisa mmetutembelea hapa, kamati ya siasa ya kata, uongozi wa kijiji, na washukuru, na isiwe mara ya kwanza na mara ya mwisho, karibuni. Lakini ya kwetu yatakuwa ni hayo. Kero yetu kubwa jamani ni nyumba ambazo walimu wetu wanaishi ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu diwani. Hata wewe labda tungefika upitie tu angalau mara moja, ili ukitoka kweli unaangalia kwamba nyumba ambazo walimu wako wanaishi zinafafanaje, ni kama za kwetu au ni tofauti. Ni mbovu mbovu kabisa. Ya kwangu ni hayo. Napenda kutoa shukrani kwa ujio wenu wa kututembelea katika shule ya msingi Gwitiryo. Kwa majina yangu naitwa Lucas Mwita Gibore, mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Gwitiryo.